Hiyo wewe, sisi tunakuruhusu. Naelewa? Tunakuruhusu. Yaani hizo ulizoposti ukaandika ulichojisikia kuandika, yani zidisha mara mbili yake, ujue kwamba sisi hatuna tena hofu na wewe. Umeelewa? Sisi hatuna tena hofu na wewe. Yaani wewe andika vyovyote utakavyojisikia, na kama unaweza kutuchapisha kwenye magazeti, ndugu yangu, fanya. Mi nakuruhusu, yaani naongea mimi hapa sasa Amrani, nakuruhusu fanya chochote ambacho unajisikia kufanya. Hakunaga kashfa ambayo inadumu. Kashfa ni leo tu, leo, kesho watu wamesahau, unamposti mwingine. Mimi sitokuja kukaa nikachanganyikiwa kwa sababu ya ujinga wako, eti nikakosa amani kisa Mau kazungumza kitu fulani. Sawa, umezungumza kwamba Rani Msenge, Hanisi, sijui Kakatambo, sijui nini. Kosa langu ni nini? Kusema mimi hivyo vitu sifanyi, kusema mimi hivyo vitu sivitaki, kusema mimi kanifata kanitongoza, lakini nimeongea 1 2 3 sitaki. Kwa wewe bado ni muhanga ambaye unapambana na maisha yangu, unataka kunijua Amrani nikoje, lakini hauwezi kunijua. Wewe unapambana na Hilmi, Hilmi hapambani na wewe kwa sababu hana huo muda na wala hahitaji kugombana na wewe, ila wewe unapambana na sisi, kwa maana wewe huwezi kuishi bila sisi. Wewe unatushobokea sisi, unataka tukufire ndugu yetu. Tuambie tutakufira, sababu na sisi pia ambao tunazo, sema tukufire. Wewe si ulikuwa unaongea kwenye grupu manake oh, Rani unamfira Hamisi sijui hivi, sasa ikienda kufirwa sehemu nyingine sijui hivi. Una uhakika kama Hamisi anafirwa? Ulishawahi kumuona na bwana anafirwa? Ulishawahi kushuhudia anafirwa? Haya, wewe uliokuwa unaanza kutrend huko kwenye mitandao ukaona ni trendisha mimi, manake oh, ulivyokuwa unamtukana Hamisi kwamba mi Rani nakutaka wewe kwa sababu sijui 1 2 3, ilikuwaje? Wewe ushaniona mimi Msenge Hanisi kule, mbona ulikuwa unazungumza unanitaka nikufire? Au umesahau Mau? Eh? Umesahau? Haya, mimi na Hamisi tunasagana kama unavyosema. Wewe kimekuuma nini? Kwa unataka wewe tukusage? Basi sisi hatusagi nyinyi, sababu we hapo ulipo ni maradhi matupu. Hatutaki sisi kufa kwa sababu ya maradhi yako ndugu yangu. We tuache sisi na maisha yetu, we fanya yako. Yaani we Mau sasa hivi fanya maisha yako, acha kutufuatilia sisi. Sisi bado ni wadogo ndugu yangu, tuna mambo mengi. We ni mtu mzima. Leo kesho umekufa, nani atakustiri we? Kila mtu hakutaki, kila mtu anakuchukia. Kaa chini, fikiria kuhusu hatima yako. Alafu kaa chini, fikiria kuhusu mashaka na matatizo ambayo unayapitia wewe kila siku. Kwa nini? Ni lo. Usimtafute mchawi ni nani. Kwa achana na maisha yetu. Mimi na Hilmi ni mimi na Hilmi, wewe ni wewe na hao wapumbavu wenzio. Achana na sisi. Huyo Hilmi we hakutaki, hiyo mimi we sikutaki. Sie mkundu wako wa nini we Mau? Eh? Wa nini sisi wewe? Haya, sisi Wasenge ushatutangaza, umepata nini? Ulichokipata ni nini? Umetudhalilisha. Kwenye kutudhalilisha kuna watu ambao watasuppose ulichokizungumza, alafu kuna watu ambao watakiacha, kwa sababu tayari watu wamesha kuzoea wewe ni nani na unafanya nini. Ikiwa mashehe ambao wanaipigania dini ya Mungu wanakuelewa wewe ni nani na ukoje na unafanya nini kwa watoto wa wenzio kwenye jamii. Nije niumize kichwa ndugu yangu kisa wewe mimi kuniposti? Siwezi kuumia hata siku moja. Ila achana na maisha yetu. Kama kuna mtu anakutuma kwa lengo la kuona mimi na Hilmi pengine tumepotezeana, tumegombana, tumechukiana, familia zimetengana, basi mimi nakuambiaje? Mimi na Hilmi hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kututenganisha isipokuwa mwenyewe Mwenyezi Mungu peke yake. Kama Mungu ataamua sisi watu wawili kututenganisha, basi hakuna namna, tutatengana. Ila kama sio Mungu, Mau, wewe na wenzio wote, hakuna wa kututenganisha sisi. Alafu inakuwaje unamsema mtu ambaye haumjui? Eh? We sisi hautujui, lakini unataka kutujua, tukusaidie nini? Sikia Mau, we ni mtu mzima, fanya maamuzi kabla Mungu hajakuchukua. Fanya maamuzi kabla Mungu hajakuchukua, mpuuzi wewe.
Umeelewa? Yaani wewe umeona mimi siku zote ukizungumzaga hata kipindi kile unamdhalilisha Hamisi, unamtukana kwenye mitandao, Hilmi umemkashifu, umemnini. Nilikuwa na panic kwa sababu huyu mimi ni mdogo wangu. Na nasema ni mdogo wangu kwa sababu sisi familia zetu zimeungana. Kwa hiyo please, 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 please stay far away from us. Hatuhitaji ujinga wako. Hatuhitaji ujinga wako. Kama we ni mtu wa kutrendisha, trendisha na hii. Alafu tuone. La mwisho, keep it in your mind. Mimi sio msenge. Na ndio maana nikitongozwa nakataa. Ila wewe ndio msenge. Na ndio maana ukitongozwa unakubali. Lakini pia Hamisi huyo Hilmi sio msenge. Na ndio maana akitongozwa anakataa. Lakini wewe ambaye ni msenge ukitongozwa unakubali. Hatuwezi kuwa sawa. Sisi ni simba. Mimi Amrani na Hamisi Hilmi ni simba. Wewe ni mbwa. Kwa wewe lazima utubwekee sisi kwa sababu unataka kutujua, ila hautafanikiwa. We kama ni hodari na jabari, gombana na kijogoo, usigombane na mimi. Alafu mi Mau, udhaifu wako na ujua ndugu yangu. Usione umeenda zako Dar es Salaam, umekaa kwa rafiki yangu, kakufadhili siku mbili tatu, ukaondoka, ukanini, ukadhani sijui. Najua. Ila tu ni kawaida yangu kumfanyia mjinga ajione mwerevu wakati najua vyema kwamba yeye ni mjinga. Ila la mwisho, achana na maisha ya Amrani na Hamisi. Sisi hatuwezi kukusaidia kitu wewe, wala wewe huwezi kutusaidia sisi kitu. Acha ujinga huo. We kizee unataka kushindana na sisi damchanga bado. We fala nini?